Is up, good good people? Naitwa Eunice. Karibu tena kwenye channel ya Maisha ya Chuo. Subscribe kama hauja subscribe. And ukaribia kwenye jukwaa letu ambalo ni jukwaa kwa ajili ya wanachuo. Tunashare ushauri, msaada, dondoo zinazokusaidia wewe kukurahisishia maisha yako ya chuoni, lakini pia kukabiliana na changamoto yoyote ile yoyote utakayokutana nayo chuoni. So make sure una subscribe, una share na wanachuo wenzio, una like, una comment ambalo swala lolote ambalo una tamani kuuliza, swala lolote ambalo unahisi inabidi tuliongelee kwenye platform hii kwa ajili ya wanachuo na kadhalika. Just be free. Unaweza kukutana na sisi Instagram @maishayachuo. Kwa hiyo unaweza ukatu DM anytime about anything. Unaweza ukawasiliana na sisi kwa namba za 0627 975 502, ukatumia WhatsApp ujumbe au ukatumia message za kawaida, ukapiga whatever. Just know that ukiwa chuo una msaada na Maisha ya Chuo ni platform iliyopo kukusaidia. So karibu. Civil engineer, civil engineering. Okay, so hii inaweza kawa course fupi sana ambayo inaiongelea kwenye hii video, cause ni course ambayo inajieleza kusema kweli. So civil engineer, civil engineering, civil engineers ni ina deal na mambo yote ya ujenzi, right? Kila kitu kilichojengwa kati kwenye mazingira tunayoona ni civil engineers wamefanya. So mashule, barabara, reli, ofisi, hospitali na kadhalika na kadhalika, right? So civil engineering ni professional practice ya kudesign na kutengeneza infrastructure projects, right? So inaweza kawa kwenye nationwide kutengeneza the transport systems ama water supply networks, masuala ya bridges, masuala ya water supply networks, masuala ya usafiri labda barabara, bridges na kadhalika na kadhalika, au smaller scale ya kutengeneza barabara na majengo na kadhalika, lakini wao wanadili na kudesign na kutengeneza hizo projects au za infrastructure. Kwenye kila aspect ya kujenga kitu structure kinakuwa kwenye civil engineering. Ujenzi wote unahusika na masuala ya civil engineering. Kwa hiyo wanafanya planning, wana design, wana budget, wanafanya survey, wanafanya construction management analysis na kadhalika na kadhalika. So ukisoma civil engineering, coursework ambazo unaweza kuzisoma ukisoma kozi hii, unaweza kusoma mambo ya data analysis, structural design, structural analysis, soil mechanics, unaweza kusoma hydraulics and hydrology, mechanics of materials, unaweza kusoma leadership and business principles, unaweza kusoma calculus 1, 2, 3 and differential equations. Ni modules chache ambazo unaweza kusoma ukienda kusoma kozi ya civil engineering. Ukisoma kozi ya civil engineering unaweza kuwa civil engineer, hiyo ilikuwa inakuja, right? Unaweza kuwa structure engineer kwenye mambo ya like plants, power plants, na kadhalika na kadhalika. Ukisoma civil engineering unaweza kuwa building control surveyor kwa sababu unafanya mambo ya survey. Unaweza kuwa CAD technician, CAD hii ni kwa ajili ya drawing. Unaweza kuwa consulting civil engineering, unaweza kuwa contracting civil engineer, unaweza kuwa design engineer, unaweza kuwa estimator, una estimate maybe jengo liweje, una estimate labda finances na kadhalika. Unaweza kuwa site engineer, structural engineer nimesema, unaweza kuwa water engineer, building service engineer, unaweza kuwa quantity surveyor, unaweza kuwa urban designer wa majengo labda na kadhalika na kadhalika. So unaweza kuwa msaidizi wa engineer, assistant to the main engineer wa project fulani, right? Unaweza kuwa pia lecturer wa civil engineering kufundisha, right? So yep, that's it kwenye kozi ya civil engineering. Kwa sababu ya uwepesi wa kujulikana kozi hii na yeah, na kwa vile yani inajulikana, unajua kuna kozi zinajulikana zina deal na nini. So civil engineering ni moja ya hizo kozi maarufu ambazo zinajulikana zina deal na nini, right? So yep, that's it for this video. Subscribe, share, like, comment. Niambie kama unaenda civil engineer, kusoma civil engineering, umechaguliwa chuo gani? Yeah, share with me. And mpaka video nyingine, kwa heri.